Kwenye mitandao ya kijamii huenda tayari umeshuhudia taarifa nyingi kuhusiana na kikundi huko nchini Kongo cha Kuluna maarufu kama Kuluna's Gang, na huenda ukawa umeshuhudia baadhi ya videos za hawa vijana wakiwa wamevishwa nguo za bluu zenye mistari ya njano huku wakiwa wanalia, wanatia huruma, na huenda pia ukaingiwa na imani ama simanzi juu ya kile ambacho wao wanatetea ya kusema ya kwamba sisi hatuhusiki na kile ambacho serikali inasema tumefanya au makosa ambayo sisi tumeambiwa tumeyafanya, basi hatuhusiki nayo. Huenda ikawa ni moja kati ya watu ambao wewe ulikaa na kusema kwa nini serikali imeamua kupoteza maisha ya vijana hawa, au kwa nini serikali imeamua kuwaua na kutangaza hadharani kwamba hawa watu wanakwenda kuuliwa. Basi kama ulikuwa hujui baadhi ya matukio ambayo walikuwa wanafanya hawa vijana ambao walikuwa wanajulikana kwa jina la Kuluna, basi niko hapa kukutaarifu au kukupa taarifa au kukujuza yale mambo ambayo wao walikuwa wakiyafanya, na serikali sasa ikaamua sasa kusema this is enough, huu ni mwisho wenu, tunafanya 1 2 3 ili mradi mwingine atakayeamua kufanya kama mlichokifanya nyinyi, basi hatakuwa na nafasi ya kuishi nchini Kongo. So huko Kinshasa, serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inadaiwa kuwaua vijana 170 waliokamatwa kwa madai ya kuwa wanachama wa makundi yanayotekeleza uhalifu wa mijini maarufu kama Kuluna. Kwa hiyo vyombo vya habari bwana huko Kongo vimeonyesha vijana hao wakiwa wamevishwa hizo nguo na wanabubujikwa na machozi wakilia, kwa nini sisi tunafanywa hivi vitendo, sisi ni Wakongo, wangetuangalia kwa namna moja au nyingine, huenda labda sisi hatuhusiki na haya mambo, lakini watu wamesema no. Kwa hiyo matukio ambayo wao walikuwa wakiyafanya na watu huenda walikuwa hawajui, basi vijana hawa walikuwa wanafanya yale matukio ya ukabaji, kama huku Tanzania tunasema panyarodi, walivyokuwa wakiingia kimakundi mitaani huko, wanavamia, wanachukua mali za watu, wanajeruhi watu, wanawapiga mapanga. Basi hawa Kuluna nao walifikia hatua hiyo, walikuwa wanaingia kwa vikundi mitaani, wakikukuta unatembea una simu yako ama una fedha mfukoni, basi wanakuvamia vijana kama watano au sita, wanakuzunguka, alafu wanakupiga mapanga na kuchukua vitu ambavyo wewe ulikuwa unamiliki au unatembea navyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani matukio yao yalikuwa ya kutisha. Lakini pia kuna tukio moja ambalo limewahi kuripotiwa huko Kongo kuwa mwanamama alikuwa ni mjamzito na alikuwa kwenye shughuli zake alfajiri tu na mapema alikuwa anaelekea kwenye shughuli zake, na vijana hawa Kuluna walimzingira huyo mama na wakaamua kumuibia baadhi ya vitu vyake alivyokuwa navyo. Lakini hakuishia hapo, kwani mashuhuda wa tukio lile wanasema yule mama na ujauzito wake walimuingilia kimwili, maana yake walimbaka bila ridhaa yake, walimuingilia kimwili. Halafu baada ya hapo wakatumia mapanga yao ama visu kutisha watu ambao walikuwa wamezungukwa, I mean watu waliozunguka lile eneo wakawa wanawatishia waondoke. Sasa baada ya kuona watu wanazidi kusogea sogea eneo ambalo wao walikuwa wanafanya lile tukio, wakaamua kuonyesha unyama zaidi ili watu wasisogee. Kwa hiyo walichokifanya, wakachukua upanga wao na kumchana yule mama tumboni kwake akiwa na kiumbo tumboni, yani kiumbe kipo, na wao wakaamua kutia panga pale na wakamchana kabisa. So baada ya kumchana yule mama, wakatoatoa zile nyama na nini. Of course ni jambo la kusikitisha na jambo la kinyama sana walikuwa wakilifanya. So ukiwaona leo wanatoa machozi wanalia, ni binadamu tu kwamba anakuwa na majuto, lakini walichokifanya wanajua kabisa serikali haiwezi kuwasamehe na matukio waliyofanya ni ya ajabu. Lakini haikuishia hapo. Hawa vijana wa Kuluna licha ya kufanya matukio mengi na kusadikika kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanawatumia hawa vijana au kuwasaidia kuwapa silaha. Mara ya kwanza walikuwa wanapewa mapanga, wanapewa visu na nini, lakini baadaye wakapewa access ya silaha za moto, namaanisha bunduki. Kwa hiyo walikuwa wana uwezo wa kuingia sehemu na bunduki wakiwa nazo, kwa sababu wakati tu wakiwa na mapanga walikuwa wanabisha mbele ya polisi. Yaani polisi wanakuja wana bunduki zao, wanajitahidi kuwatawanya, lakini wao walikuwa na mapanga yao. Unajua kuna ile wanasema Kuna lugha moja ya Kiswahili huwa inatumika sana, mapanga sha, kitu kama hicho. Basi yale mapanga yao walikuwa wanayasugua kwenye kuta za nyumba au kwenye ardhi, ili mradi kutawanyisha wale maaskari ambao wamefika pale kwa lengo la kuwatawanya wao kufanya matukio hayo ya kihalifu. Kwa hiyo kundi la Kuluna lina kila haki ya kuadhibiwa na serikali ya Kongo kwa namna wao wameamua kuwaadhibu ni sheria ambayo ipo kwenye nchi yao. Kwa hiyo wao walikuwa wanastahili kuadhibiwa, na kama sheria ya Kongo imetumia adhabu hiyo kuwaondoa kabisa duniani hao vijana, basi ni sheria yao na sisi tunawachia wao, kwa sababu sheria imetungwa na wao wakaipitisha. So kwenye hizi video familia za hawa vijana wamekuwa wakionyeshwa wakiwa wanalia, wanalilia familia zao, vijana wao wamewatunza mpaka wamefika umri fulani, unaita kabisa baba au unaitwa huyu ni kaka yake na fulani, lakini matukio waliyofanya wanakwenda kupoteza uhai wakiwa na umri mdogo sana. So kwenye hizi video ukiwaona wanalia hawa, watu wengine wameandika maneno ya ajabu sana kwenye zile posti za hawa watu wakisema kwamba wanastahili kuuliwa, na watu wengine wamefika mbali wanasema hii sheria ya Kongo inabidi ifike nchini kwetu Tanzania au East Africa nzima. Hii sheria ya Kongo itawale East Africa nzima. Yaani kijana ambaye atakuwa anafanya uhalifu wa kuingia sehemu na kumkaba mtu na kumpiga mapanga, basi sheria itawale hayo matukio kwa hao vijana kukamatwa na kupotezewa maisha yao kabisa. Yaani wakamatwe na wafanyiwe kama Kongo. Huko Kongo kuna watu wamenyongwa na kuna watu wamepigwa risasi na jeshi la polisi la huko Kongo kwa lengo la kuwapoteza kabisa na kutokuwepo kwenye jamii zao. Kwani naamini ya kwamba huenda wakawasamehe na baadaye wakarudi tena na kufanya matukio haya haya. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na mashtaka wameshtakiwa, lakini wao hawakuuliwa. Kuna watu walikuwa na mashtaka mengine na wao hawakuwa wale ambao wanafanya matukio ya kuiba na kuua. Kuna watu walikuwa wanafanya matukio ya udokozi. Kwa hiyo kwenye mfumo wa kutajana kama huku ilivyokuwa kipindi fulani wanakamatwa wale panyarodi, kuna mfumo fulani anatajwa mtu fulani, huyo mtu anakamatwa naye anamtaja mwingine, kwa hiyo unakuta wanakamatwa wengi kwa mpigo. Kwa hiyo Kongo pia walifanya hivyo hivyo. Wakachukua baadhi ya watu na hao watu wakaanza kutaja watu wengine. So kwenye yale makosa na kukiri makosa yao, wengine wanakutwa kweli hawana hatia ya kuua bali wana hatia ya udokozi. Kwa hiyo hao wengine walikuwa na makosa madogo madogo, basi wamehakikisha kwamba wanawekwa ndani. Yaani hata kama walikuwa na kosa dogo, umeiba sijui kitu gani kidogo kidogo, basi hawakuachi hivi hivi, wanakupeleka ndani, na kifungo chao cha wale ambao wamefanya udokozi ni miaka 10 mpaka 15. Yaani kama ulikuwa umehusika kwenye kuiba kitu fulani au umeingia kwa mtu umechukua TV na kuondoka, basi wewe ni miaka 10 inakukuta kwenye kifungo chako na unafungwa kabisa. Serikali ya Kongo imetangaza sheria kali kwa wale ambao watafanya matukio kama wamewafanya haya Kulunas Gang. Kwa hiyo ukifanya hivyo basi wewe umekwisha moja kwa moja, unachukuliwa, unavishwa hizo nguo za bluu na manjano, alafu wanakumiminia risasi. Kwa hiyo vijana 102 ambao walikuwa wana familia zao, lakini wameamua kuto kujihusisha kwenye njia halali za utafutaji na wakaamua kuingia kwenye njia za kiasi, njia za kinegative huko, nao wakaamua kuwaibia watu, kuumiza watu, kujeruhi watu kwa mapanga, baadaye pia wakawa wana uwezo wa kushika silaha. So kilikuwa ni kitu kikubwa, na Kongo wakasema sasa hii ni mwisho wa Kulunas Gang, na wao wameamua kufanya hicho walichokiona kwao ni the best kwa nchi yao. Mimi naitwa Ali Adabu 13 wa 69Mediatz. Of course nilikuwa nakupatia hinti tu za baadhi ya matukio ambao walikuwa wanafanya hawa vijana wa Kuluna ambao wanatia huruma sana kwenye video ukiwatizama, lakini matukio yao ukihadithiwa ambayo walikuwa wakiyafanya yalikuwa ni ya kinyama sana. Till next time, I go by the name of Ali Adabu 13. I'm out.